Sasa embu niambie kwenye ile goli la jana la Jean Charles Ahoua ambaye ndo MVP wa season hii na ndo mfungaji bora yule. Golikipa kapanga ukuta, mabeki wamekaa, mali imeenda, kipa hajatikisika pale. Hivi mambo ambayo timu imekufanyia msimu huu, usinunue jezi, usiwe jezi, utakuwa na akili gani? Yaani Bajaber anaanzia benchi. Timu gani ambayo anaanzia benchi Tanzania Bajaber? Mohamed Bajaber.
Wa Simba wamebarikiwa
na Papa kutoka Italy hapo. Ukitoka Roma unapitia Vatikani pale. Ukitoka Vatikani unapitia Bongo hapa Superdome Masaki hapo. Atamsumbua nani Doumbia? Eh? Unamjua, ushawahi kumuona? Ushawahi kumuona eh? Doumbia umemuona. Hawa kwetu hujawaona.
Shabani, jana mnyama amecheza mechi yake kirafiki, ameshinda bao moja.
Unajua ni bao la aina gani ambalo limefungwa pale?
Jean Charles Ahoua anaendeleza.
Sasa embu niambie kwenye ile goli la jana la Jean Charles Ahoua ambaye ndo MVP wa season hii na ndo mfungaji bora yule. Sasa kwenye lile goli hivi golikipa labda ni golikipa gani ambaye angepanga ukuta ule mpira usipite pale? Ile ndo faida kwenda kwa kambi Misri, kuna timu ambazo zinazojua zile. Golikipa kapanga ukuta, mabeki wamekaa, mali imeenda, kipa hajatikisika pale. Nani anafanya kama vile kwenye ligi ya Tanzania? Yale ndio maandalizi ambayo sisi Simba msimu huu tumeadhamiria.
Kuna screen protector
Ambaye ni nani huyo?
Djigui Diarra.
Huyo tunamjua au ni mwingine?
Huyo huyo unamjua.
Atatueleza. Season hii mwanasharikani? Atatuambia. Akamzuia Jonathan Sowah. Akazuia yani Baka na Jobu na wakazuia zile pasi za Bajaber pale. Hivi msimu unamkaba nani mwanasharikani? Winga Elie Mpanzu, winga Jean Charles Ahoua.
Kwa Simba safari hii haikabiki.
Mwanasharikani. Kiungo pale juu Neo Maema, alafu sabu hapa yupo Bajaber.
Haifungiki. Shabani unamaliza maneno.
Namba 9 una Jonathan Sowah. Benchi Podese Mukwala hapa. Namba 8 una Alassane Kante. Namba 6 una Yusuf Wali Kagoma. Hebu niambie hapo nani anakwenda kuzuia hiyo timu?
Katakata.
Wakichoka unamtia Kibu Denis Prosper, unamtia Morris Abrahamu.
Ndio.
Nani anakuzuia hapo kwenye hiyo timu?
Na tajiri amesema dirisha bado lipo wazi, aongeze nani?
Kuna vyuma vitadondoka, kuna surprise nyingi zitadondoka pale.
Wakina Allan Okello.
Msimu huu? Mtatuambia vizuri. Yaani yale maneno mlikuwa mnaongea msimu uliopita, msimu huu mnatapika. Bosi amemind. Moja kati ya kitu ambacho kila siku nazungumza. Kati ya mtu ambaye atakiwa apewe heshima kwenye mpira wa Tanzania ilikuwa ni Mo Dewji. Kwa sababu ndio mtu ambaye kakomboa mpira wa Tanzania. Lakini leo kila mtu atakayeongea atataja serikali, atataja labda kina GSM kina nani. Lakini uhalisia na ukweli halisi, Mo ndo mtu kainua mpira wa Tanzania na wana Simba. Mo alifanya interview na Salama Jabiri. Akaeleza nia yake na madhumuni yake na Simba. Baada ya kufanya ile interview, wanachama na shuka waliandamana. Tunamhitaji Mo aje wekeze ndani ya Simba, katiba irekebishwe.
Ndio.
Watu wanarekebisha katiba, Mo anamdondosha nani? Kina Meddie Kagere hapa. Watu wanakuja kina Chama wanadondoka hapa. Season ya kwanza Mapinduzi, quarter final CAF Champions League. Mpaka leo Simba kwa nafasi ya 5 Afrika. Malengo ya Mo ndani ya Simba kwamba kwanza Simba kimataifa ijulikane. Yaani ukisema Simba yule rais wa CAF Motsepe ajue kwamba Simba ni timu aina gani. Ukisema Simba yule Infantino kule FIFA kule ajue unazungumzia Simba aina gani. Hilo lishafanikiwa masharikani. Tumeona FIFA alikuja Tanzania kwa ajili ya Simba. Walienda Arusha kwa ajili ya Simba.
Ndio.
Wakaenda Benjamin Mkapa kwa ajili ya Simba. Lishatimia hilo. Target ya pili ya Mo ni kuona Simba inatoa taji la Afrika. Tumemkosa Mwarabu juzi hapo kwa fitna za watu wachache hapa. Katupeleka Zanzibar kule. Lakini msimu huu tumerudi tena, bosi kafanya kufuru. Sawa. Bosi ameenda kubomoa Mamelodi Sundowns. Hivi timu gani isho kufanya hivyo ndani ya Tanzania? Alassane Kante anaako kwenye timu yake, mashabiki wamesimama wote wanamshangilia, wanamuaga Alassane Kante. Maana yake ni mtu ambaye kwenye timu yake ni mchezaji muhimu. Nani kafanyiwa hivyo? Rushine De Reuck anaondoka, mama wachezaji wenzake wote. Kila mtu anamuaga, kila mtu anamkumbuka. Neo Maema huyo hapo, huyo fundi wa boli. Kila mtu anamwimba Neo Maema. Unamchukua Mohamed Bajaber kutoka polisi hapo Kenya hapo. Wakenya wanalia. Euro hiyo nini chani hiyo hapo wanamtegemea mchezaji. Kwa tumefanya usajili ambao season hii nafikiri mchezaji ambaye hakuwa na timu ni mmoja, ni Morris Abrahamu. Na level kutoka Morris Abrahamu Kwenye misingi ya mpira hawezi kupotea kirahisi. Alikuwa Uingereza yule. Kaenda sui Sweden sui wapi huko. Kwenye nchi za mpira zote katembea huko. Kwa ni msimu ambao Simba tumedhamiria kufanya vizuri. Na hata kama tajiri asipongeza mchezaji sasa hivi, hana deni na sisi. Na ndio maana tarehe 27 ni uzinduzi wa jezi Diadora Jeruti, tukafanya unyama pale. Shabiki ambaye ananunua jezi ni mchawi. Hivi mambo ambayo timu imekufanyia msimu huu, usinunue jezi, usiwe jezi, utakuwa na akili gani?
Uzinduzi Superdome.
Wewe winga Mpanzu, winga una Ahoua, kwa hiyo una pressure gani? Namba 10 yule Bajaber anaanzia benchi. Yaani Bajaber anaanzia benchi. Timu gani ambayo anaanzia benchi Tanzania Bajaber? Mohamed Bajaber. Kwa hiyo tuanze kununua jezi kwanza, tunapendeza kwanza na uzi ule Diadora ule. Kutoka Italy hapo, na hii Roma hapo. Ushabarikiwa na papa huko Italy huko. Unadondoka hapa na papa kutoka Italy hapo.
Uzi wa Simba umebarikiwa?
Ukitoka Roma unapitia Vatikani pale. Ukitoka Vatikani unapitia Bongo hapa, Superdome Masaki hapo. Napiga zangu uzi wangu Benjamin Mkapa hapo.
Kwenye Simba Day.
Kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui tuweke jezi ya nani mgongoni sasa. Utamwandika nani msimu huu?
Najiuliza.
Una mafundi wengi. Rushine De Reuck, Wareno washikumtaka yule akamkosa. Neo Maema, Benfica washamkosa yule. Unamwandika nani mgongoni? Bajaber fundi wa boli.
Kwa ubaya ubwela unaendelea.
Season hii mwana Sharikani mtatuambia.
Shukrani sana Shemi.
Msimu huu mtatueleza mwana Sharikani.
Shukrani sana. Kuna Mamadou Doumbia anawasubiri.
Pamoja sana. Atamsumbua nani Doumbia? Unamjua ushe kumuona?
Unaona?
Ushe kumuona? Doumbia umemuona. Hawa kwetu hujawaona.
Acha nongwa.
Yesu umemuona? Sasa aje tarehe 16 sasa.
Kutengeneza timu ya kuweza kumfunga Yanga nje ndani.
Ambayo utampiga Yanga nje ndani. Ukishatoka hapo kuhusu michuano ya CAF Champions League, tumemchukua nao Maema, tumemchukua na Rushine De Reuck. Ni aina ya wachezaji ambao kwenye hii michuano ya CAF Champions League nafikiri ni miamba, kwa sababu wacheza dhidi ya Esperance de Tunis, dhidi ya Mamelodi Sundowns, dhidi ya National Ahly, dhidi ya Pyramid. Washacheza kwenye michezo kibao. Lakini mbali na pia wameishi kwenye klabu ambayo ilikuwa na malengo makubwa kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo kama mchezaji ashakuwa na malengo ya kutoa taji la Afrika, ashakuwa labda na malengo pengine kucheza mpira nje ya Afrika, nafikiri bado ni kitu kidogo cha kwenda kumjenga afanye vizuri. Kwa usajili wa season hii nafikiri tumezingatia kila sehemu, tupate kitu kizuri ndani ya ligi. Na mara mwisho tuongea mimi na nikwambia, season hii target ya kwanza kutoa ngao ya hisani,
Unaliona leo likienda kutokea.
75% na kutimia hilo, tunakwenda kutoa ngao ya hisani. Lakini target ya pili ni kutoa taji la CRDB Federation Cup. Target ya tatu ni kutoa taji la NBC Premier League. Halafu target mama sasa CAF Champions League tukafanye balaa kule.